Kwamba mkurugenzi wa mawasiliano wa kaunti ya Trans Nzoia na maafisa wengine wawili wametekwa mapema leo nje ya mahakama ya Milimani walipokuwa wakihudhuria kesi inayomkabili gavana George Natembeya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Linda Alela.
Watu watatu miongoni mwao mkurugenzi wa mawasiliano katika ofisi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya walikamatwa na maafisa waliovalia mavazi ya kawaida baada ya kesi ya gavana George Natembeya nje ya mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani Jumanne.
This is our country. We are not the against. What are you doing? This is our country, Kenya.
Tukio hilo likishutumiwa vikali na kundi la mawakili na viongozi wa kisiasa akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri Eugene Wamalwa, Seneta Dan Maanzo na wakili maarufu Ndegwa Njiru waliokuwepo.
We've seen what has happened today, a prosecution that has no evidence, that is set on a fishing expedition, that did a lot of drama raiding Governor Natembeya's homes in Kitale, in Nairobi, in Rongai. They brought him here and they have no evidence. They are now harassing anyone, whether family, whether politically associated, whether working with Governor Natembeya. We have seen them harassing people here who travel all the way. We are saying this harassment must stop.
I'm not happy with what is happening in the Republic of Kenya, especially with unlawful arrests, victimization, intimidations, harassments.
So some of these things we are going to be dealing with. We are very clear about it, and we will not relent. Kenyans will not surrender. You've just seen one frustrated Kenyan here expressing his complete sense of despondency.
Hili likifanyika muda mchache tu baada ya kusikilizwa kwa kesi ya Natembeya ambaye anapambana na mashtaka dhidi ya ufisadi, ambapo hakimu Zipporah Gichana aliamuru upande wa mashtaka ufichue ushahidi dhidi ya mashtaka ya gavana Natembeya.
The court did give thorough directions on disclosure. It is clear that the prosecution has not been able to do so. Although they state that they were given an onerous task on the nature of the disclosure, it is imperative for all parties to ensure that they comply with orders as strictly as possible.
Upande wa mashtaka umekiri kutotekeleza amri ya awali ya mahakama kuhusu ufichuzi wa ushahidi wa kesi hiyo. Linda Alela, TV47.